Amina Mwandagasya.
Nani mwalimu wa neno la Mungu Isa Benson Mwakilembe, unaendeleaje huko uliko?
Naam, mimi niko vizuri sana.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa sijajua muziki unaoendelea hapo Mashariki ya Kati sijui uko namna gani, sijaelewa sana.
Eh, eh, eh. Ah, mziki ni mkubwa, mziki ni mkubwa kwa sababu bado mambo yamekuwa magumu.
Mhm.
Kwanza nikupe taarifa tu kwa uchache
Mm.
kinachomfanya Vladimir Putin afanikiwe pale alipo, wanasema ni mambo matatu ya msingi.
Mhm.
Vladimir Putin ni mfua vyuma, utakumbuka, lakini kinachomfanya yeye aendelee kuwa madarakani ni mambo matatu makubwa ya msingi.
Mm.
Jambo la kwanza ni kwamba amefanikiwa kuwafuta vibaraka wote, kafanikiwa kuwafuta vibaraka wake wote ndani ya Urusi, wapinzani wake wote kawafuta.
Mm. Ndani ya Urusi. Ndani ya Urusi.
Hii ni moja ya sifa kubwa ambayo inamfanya yeye aendelee kubaki madarakani mpaka hivi sasa.
Aha.
Unaweza maana kubaki madarakani miaka zaidi ya 20 sio kazi ndogo, unaweza hata wakakuua.
Ah.
Kwa hiyo yeye Vladimir Putin alifanikiwa kuwa wa kwanza, akawawahi wapinzani wake wote, yaani akawaangusha wote.
Mhm.
Umeona, moja sababu kubwa amefanya Vladimir Putin kuendelea kubaki madarakani.
Mm.
Cha pili ni uchumi wa Urusi, stability, economic stability of Russian. Umeona uchumi wa Urusi umekuwa ni bora zaidi, umekuwa kwa kipindi chote tangu ameingia madarakani mpaka sasa.
Mhm. Mhm.
Uchumi wake umeona ni uchumi ambao umekuwa na wananchi wanafurahia maisha yale.
Mhm.
Jambo hilo limemfanya Vladimir Putin awe na ushawishi mkubwa sio tu ndani ya Urusi pekee yake, mpaka nje ya Urusi kwa mataifa mengine kama China, kama India. Yaani uchumi wa Urusi umesimama sana. Ili pia amemfanya Vladimir Putin kuendelea kuwa juu zaidi kuliko vile watu wengi walivyokuwa wanafikiria.
Mm.
Jambo la tatu ni vita vya Urusi na Ukraine.
Mhm.
Vita hivi vimemfanya Urusi awe ni maarufu duniani. Awe taifa amemfanya Putin awe ni maarufu duniani, lakini awe mtu ambaye anaogopwa zaidi na matapeli wote.
Mm. Mm.
Hii jambo la msingi sana ambalo limemfanya Vladimir Putin kuendelea kubaki madarakani. Vita vya Ukraine vimempa credibility, vimemuongezea heshima na umaarufu zaidi, sio tu ndani ya Urusi na nje ya Urusi. Umeona eh?
Mm.
Moja pia sababu imemfanya Vladimir Putin aendelee kuwepo madarakani kuwa mtu mwenye nguvu zaidi basi duniani. Jambo la mwisho kabisa ni maadili ya Urusi. Unajua Vladimir Putin ni mtu mwenye maadili, mtu ambaye anajali sana historia ya nchi hiyo, mtu ambaye anataka watu wake pia watu wenye maadili waheshimu taratibu ambazo Urusi na hatua ambazo Urusi anazifanya.
Mhm. Mm.
Hilo ni jambo lingine la kuongezea. Utakumbuka pia kuna sheria za ushoga. Kwa hiyo ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe, kifupi sana hayo ndio mambo matatu ambayo amefanya Vladimir Putin aendelee kuwepo pale mpaka sasa hivi tunavyozungumza, na mengine katika mengineyo ambayo tumeshawahi kuwataja hapo mwanzo, lakini kuna
Ah, na kabla kwanza hapo hapo kwa Vladimir Putin.
mm,
Vladimir Putin, watu wanawezaje kuiga hasa hasa ukiangalia viongozi wa Afrika wanawezaje kuiga mfano huo wa mtata Vladimir Putin katika kusimamia hilo taifa la Urusi mpaka limeweza kusimama, na kwa haya mambo matatu au manne uliyoyataja wewe, unaonaje kwa viongozi wetu hawa wa Afrika?
mm. Viongozi wa Afrika hawa hawawezi kuiga sababu wana chembe chembe nyingi za utapeli, lakini pia sio utapeli, ni corrupt mania.
Mhm,
Wengi ni corrupt mania, na pia sio tu corrupt mania, wengi pia ni kleptomania, na sio tu ni kleptomania, wengi wana fikra potofu na fikra changa.
mhm,
Yani wengi hawajatanguliza maslahi ya wananchi wao vizuri, isipokuwa wametanguliza maslahi ya matumbo yao na vyama vyao. Kwa hiyo Mwakilembe, viongozi wa Afrika hawawezi, kwa sababu wengi pia ni vibaraka wa Marekani, vibaraka wa Umoja wa Ulaya.
mhm,
Kuwa kama Vladimir Putin na kuhitaji ujitoe kwanza wewe kafara, na hauwezi kuwa kama Vladimir Putin ndani ya siku moja. Iko viongozi wa Afrika Mwakilembe, inahitajika damu nyingine mpya, damu nyingine changa, watu wengine wapya kama wakina Ibrahim Traore, kama wakina Abdulrahman Tiani kule, kama wakina nani hawa Assimi Goita, umeona, kama wakina nani huyu mgeni huku mwingine nani unaitwa huyu Faye na ndugu yake Doma nani Sonko.
mhm. Faye.
Umeona, damu changa mpya kabisa ndio iingie madarakani, sio hao ambao waliopo sasa.
Mm,
Hao ambao madarakani sasa hivi wote ni matapeli, wote hawa ni wahuni, wote hawa ni wapigaji tu.
mhm,
Vladimir Putin aliyosema hivi, yuko tayari kufanya biashara, kushirikiana na mtu yote ambaye yuko tayari, yaani yuko tayari Putin kufanya kazi na mtu yote ambaye yuko tayari kufanya na Putin. Sio, umeelewa? Sasa hao waliitwa kule, walienda kule Urusi, ile Russian Summit, Walioenda wengi ni mawaziri tu, hawa wako tayari Mwakilembe, hawa ni wapigaji, maana ya Afrika iendelee.
Mm. Mm.
Kwa hiyo waendelee tu, amewafungulia njia wafuate, lakini nadhani kizazi ambacho kinaweza kuleta mabadiliko ni kingine, ni kuanzia viongozi wengine wapya, damu changa, miaka 40, 45, 44, hao ndio wana nafasi kubwa ya kutuletea mabadiliko sisi wa Afrika. Lakini hao ambao madarakani wote hao ni wapigaji tu, ni wauni Mwakilembe. Kwa hiyo sidhani kama wanaweza wakawa wako tayari.
Kuna jambo moja ambalo linanishangaza, labda na wewe utanisaidia pia kulichambua, kwa sababu tunajuaga vijana ndio wanaokuaga ni rahisi sana kudanganyika, vijana inakuwa ni rahisi sana kulaghaiwa, lakini hii kwa Afrika imekuwa tofauti.
Ndio.
Yanaona vijana ndio wenye uchungu na Afrika, ndo wao uliokuwa na wataja wakina Assimi Goita, wakina Traore, lakini mizee iliyokaa huko kwenye madaraka ndio imekuwa vibaraka wa kutisha. Sasa ili wewe sijui unalionaje? Maana mimi limenishangaza kwa sababu ukiangalia kama Bola Tinubu yule ni mzee babu yule, lakini ungedhani kuwa huyu ndo angeshika imani ile ya Afrika kabisa, ile kuwa sasa mali za Waafrika ni za watoto, lakini ndio kibaraka mkubwa ambaye anaambiwa na Ufaransa anaenda kaivamie Niger, na yeye kweli eti anapanga nini majeshi ya ECOWAS. Sasa hili sijui wewe unalionaje?
Wazee wa siku hizi sio kama wa zamani.
Ah,
Tuliambiwa kwamba wazee ni dawa, si ndio?
ehe,
Kama mzee akifa sehemu basi ujue ni maktaba imekufa.
imeungua hiyo.
Sawa, imeungua. Lakini siku hizi ndugu yangu Mwakilembe, wazee wanazeeka na ujinga wao.
Mhm. Kwa wanataka kuniambia kuna wapumbavu pia wanazeka?
Wengi sana, wengi sana. Na pia vile vile wale hawana malengo.
Okay.
Vijana wana uchungu, vijana wanaona rasilimali.
Ah.
Wewe unaona nchi kabisa kama Tanzania hii ama Kenya au Kongo, sawa?
Mm.
Nchi ina rasilimali za kutosha Mwakilembe.
Mhm.
Kuna madini, kuna mito, kuna ardhi, lakini ukipita mtaani, vijijini, wilayani, kunakuta kuna umaskini wa kufa mtu. Vijana wamesoma, wanaona.
Mhm.
Unaona, unauliza kwa maswali kule, what are the causes of poverty in Africa?
Yeah.
Na what are the causes, driving forces toward to poverty of African nations? Si umeona wanaandika wanasema corruption. Kwani vijana waoni rushwa?
Mm.
Umeona? Makonda amekuja Arusha hapa amesemaje?
Yeah.
Amewaonya TRA, ameonya makamishna, kawaonya watu matapeli wote. Kawasa, yani mtu kama Makonda ya miaka 40 ngapi? 42, si ndio?
Eh.
Lakini angalia na ana uchungu. Umeona?
Mhm.
Ana uchungu, lakini wazee wale sio wanasubiri kufa. Wanasubiri kufa wale, wanajua kabisa wao hawana muda sana kama kukaa kuishi hapa duniani. Kwa hiyo hawana uchungu sana, tutakufa muda wote.
Mm.
Wanalindana wao kwa wao. Umeona? Wao.
Mm.
Kwa sababu kwa Mwakilembe ni wazi kabisa vijana waendelee kuamka, vijana waendelee kusimama.
Mm.
Hii Afrika itatakiwa ilipiganiwa na vijana. Waliopigania uhuru wa Afrika ni vijana. Mwakilembe ni vijana, sio wazee.
Mm.
Hawakuwa wazee wale, ni vijana. Umeona? Sasa wazee unamchagua mzee atawaletea manufaa gani?
Sasa
Mnamweka mzee madarakani Mwakilembe atawaletea nini mzee madarakani?
sawa, turudi hapa sasa, turudi hapa kuwa Vladimir Putin yeye katika umri ni mtu mzima, ana miaka 70 na ngapi sasa hivi?
72, 73.
72, 73.
Ndiyo.
Kwa maana kwa kuwa yeye mpaka hapo tunasema huyu ni mzee, lakini mbona akili yake iko shapu tofauti na wazee wa huku? Yaani shida ni nini? Ndio hapo mimi nataka uniambie,
Hapana, sio kwamba akili yake iko sharp Mwakilembe. Vladimir Putin alianza kufanya kazi akiwa kijana mdogo.
kwani kuna majitu huku hayajaanza kufanya kazi akiwa madogo?
Yako majitu huku yako majitu huku yameingia kwenye siasa ameshazeeka. Yako majitu huku yameingia kwenye siasa sio kwa ajili ya kuleta mabadiliko.
Ah, no, kuna
Yako majitu huku yameingia kwenye siasa kwa ajili ya matumbo yao, umaarufu, wapate pesa, wapige hela, wale mema ya nchi.
okay.
Yako majitu huku ya hovyo Mwakilembe, yule yeye alikuwa ameandaliwa na yule amekuwa katika mfumo wa kijamaa.
Mhm.
70, yeye akiwa mdogo miaka karibia 26, 27, alishapewa kitengo tayari.
Eh, eh,
KGB kipindi hicho mdogo sana. Umeona? Alafu yule amewakuta viongozi wenye uchungu na ile nchi. Alafu ile nchi ya Urusi viongozi wake wengi walikuwa na uchungu.
eh,
Umeona? Ukimtoa Boris Yeltsin, kibaraka huyu, kazi ya kuchekacheka tu. Lakini ukiangalia Mwakilembe kuanzia rudi nyuma Vladimir Lenin, mtata.
mm, mhm.
Umeona ana uchungu, mzalendo.
Yeah.
Ni mfano wa kuigwa, amezishawishi nchi zingine zikawa kama Urusi, kuna Cuba, kuna China, kuna Venezuela, Korea Kaskazini, mataifa mengine mengi yaliiga mfano wa Vladimir Lenin.
Mhm.
Sio unaelewa?
Mhm. Mhm.
Haya, wakina Leon Trotsky, hawa ndio waasisi wa jeshi bora duniani. Red Army ya Urusi ni Trotsky ndio ameanzisha.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Haya, njoo baadaye njoo kina viongozi wengine, Joseph Stalin kiboko kabisa huyu.
Mhm.
Hakutaka ujinga kabisa, hakutaka ujinga.
Umeona? Njoo baadaye wakaja wakina Nikita Khrushchev kabla hajaingia Mikhail Gorbachev ambaye ndo naye alikuwa ameanza kuelewelewa sifa.
Mm.
Sio, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia vijana wengi, wazee, viongozi wengi wa Afrika wanaingia kwenye siasa kwa ajili ya matumbo yao. Mifumo imeandaliwa ili wale wachache, yani wachache ndio wanakula mema ya nchi.
Mhm.
Kwa hiyo wanalindana wao kwa wao. Lakini Vladimir Putin tofauti Mwakilembe, usifananishe Vladimir Putin na takataka za huko Afrika. Hizi kuna takataka kabisa huku. Umeona? Wanaambiwa vitu hawaoni. Wewe Mwakilembe jiulize, tunashangaa mabilioni ya pesa. Haya, Afrika nzima kila mwaka bilioni 20 mpaka bilioni 50 zinapotea. Dola za Kimarekani.
Mm. Aha.
Wanakula nani kama sio viongozi wetu? Kwa hiyo Vladimir Putin amewafungulia njia.
Mm.
Ndio maana Putin ameamua kufanya kazi na vijana. Hii mizaa ameipelekeza hii.
Eh. Eh.
Putin ameamua kufanya kazi na vijana. Mizee ameipiga chini yote. Kuna mzee afanya kazi na Putin?
Mm.
Nani?
Hamna.
Nani mzee afanya kazi na Putin? Nani mzee? Hakuna. Ni Assimi Goita pale yupo Mali, utakuta wakina Ibrahim Traore huku, wakina nani Tichani kule, utakuta wakina nani wakina Sonko.
Mm.
Vladimir Putin anafanya kazi na vijana Afrika, na vijana tu. Matapeli wote hataki wazazi, matapeli washaharibika hawa.
Mm.
Hawa washaharibika na mifumo imeshawaharibu, wanaogopa. Tunaogopa tutaharibu uhusiano na Marekani. Tutaharibu uhusiano wetu na Marekani. Sasa wewe unaharibu uhusiano wako na Marekani, si ujinga huo? Yaani wewe bora wananchi wako wafe, unaogopa eti tutaharibu uhusiano wetu na Marekani, tunaheshimiana sana. Anakudai, ndio maana unaogopa.
Eh.
Amekufa, umekuwa kapuku, umekuwa kibaraka, ndio maana unaogopa. Lakini vijana waogopi, wana safari ndefu bado.
Mm.
Haya, wewe jiulize, Makonda na miaka mingapi?
42.
Bado mdogo.
Eh.
Lakini mbona mkali hivyo?
Aha.
Mbona mkali hivyo? Kwa hiyo vijana wameamka Mwakilembe sasa hivi.
Eh.
Kuna kijana ameingia kwenye siasa, anaongea upuuzi upuuzi, utumbo utumbo. Ujue huyo kijana huyo ushaharibika zamani sana. Waishamharibu watu. Umeona? Kwa hiyo Vladimir Putin anafanya kazi na vijana wanaojitambua. Umeona?
Eh. Mm.
Yuko zake Afrika Magharibi na Afrika ya Kati. Afrika ya Kati yuko pale Burkina Faso, yuko pale Niger, yuko pale Mali, umeelewa? Yuko Chad kidogo, yuko anafanya kazi na vijana, sio matapeli. Mizee ya Afrika ni mitapeli. Alizungumza nani? Aliongea nani huyo? Anazungumza nani huyo? Alisema kwamba pale AU pale.
Mm.
Pale AU pale, AU pale. Alisema baba Ethiopia. Wanatakiwa waende vijana.
Mm.
Wazee wanasinzia kwenye, wanaitwa kwenye mikutano wanasinzia. Mtu anatoka huku mpaka Ethiopia haongei chochote na kama amesinzia tu.
Na ametumia gharama kubwa sana.
Nyingi ndege, waandishi wa habari wanakuja kuandika utumbo tu, amesinzia. Hatutaki wazee wanaokusinzia sinzia. Vijana ndo Mwakilembe, nikupe historia kidogo.
Mm. Mm.
Namalizia hapo Mwakilembe, sawa?
Mm.
Afrika waliopigania uhuru ni vijana miaka 25 mpaka 30.
Mm.
Wote. Wote, angalia kipindi Nelson Mandela, kama Nelson Mandela wa zamani, sio huyo wa juzi. Wa juzi alikuwa ni tapeli. Wa zamani. Sawa.
Mm.
Alikuwa ni mdogo sana.
Mm.
Robert Sobukwe mdogo sana. 30 30 wote hao. Umeona?
Mm.
Wakina Pixley Kaisa Kaseme walikuwa ni wadogo sana. Sawa, wote Luthuli wadogo sana.
Mm.
So unaelewa? Wakina nani huyu Madikizela?
Mm.
Hivi alikuwa ni mdogo sana. Sawa, Abigaili Zimbabwe alikuwa ni mdogo sana.
Mm.
Robert Mugabe alikuwa ni mdogo sana.
Mm.
San Francisco nani Sarah Francisco mwenyewe mke wa Zimbabwe wa Mugabe wa kwanza alikuwa ni mdogo sana. Umeona?
Mm.
Njoo Sam Nujoma walikuwa ni wadogo sana. Wakina Agustino Neto kwa wadogo. Vijana Mwakilembe ndio waleta mabadiliko ya Afrika, hata na wazee.
Mm.
Wazee mabadiliko wapi? Wazee ni washauri tu.
Mm.
Mimi nafurahi Magufuli mwenyewe alikuwa amewekeza kwa vijana, aliwaamini vijana sana Magufuli. Magufuli kaondoka, wameingia wazee tena.
Ah,
Mwalimu
ngoja ndo tunarudi kwenye akili ya Magufuli sasa, kuwa yeye Magufuli akili yake ilikuwa iko sharp kama ya Putin.
alikuwa yuko wa moto sana. Pachika vijana, pachika vijana, pachika, wakanyosha goti.
Mhm. Yeah.
Wamenyosha goti mpaka watu wakachanganyikiwa. Sasa hao na wakaanza kuwakamata. Msiwakatishe vijana tamaa. Wapeni maelekezo, wapeni muongozo, wafanye kazi.
Mhm.
Nyie wazee mnasinzia muda wote. Mzee kila akishiba anasinzia.
Sasa kwa hiyo vijana ndo wao wakina Makonda.